Alishamtaja direct Esma Platnumz kwamba ameshirikishwa kwenye wimbo wa Say Yes. Kwa nini haumtaji? Mna mpango wa kumuondoa ama mmefikia makubaliano kwamba asitajwe kwenye mazungumzo yenu katika mfumo wa kibiashara?
Sio kwamba tunataka kumuondoa ama tunafanyaje. Unajua kuna untold stories zinatokeaga sana kwenye sessions, studio sessions nyingi sana, ni vile tu watu hawasemi. Mimi nikikuuliza hapa nyimbo ya Mboga Saba utaniambia ni Mr Blue featuring Alikiba, lakini kuna sauti ya kike pale kwenye chorus, lakini wewe ono kwamba ni Mr Blue featuring Alikiba. Nikikwambia nyimbo ya Naogopa ya Marioo utaona ni Marioo featuring Harmonize, lakini pale kuna sauti ya kike kwenye bridge kabla ya chorus kwenye verse ya Konde Boy, lakini hujasikia huyu mtu ametajwa. So inatokea kwenye nyimbo nyingi sana, mnakuwa studio labda mnahitaji Harmonize au kuna sauti ya kike mnataka ipite chini sound isikike vizuri. Mtu saa nyingine amjapanga tu na msanii amekuja kwenye session zako, unamwambia naomba tupigie hii hapa. Ukiuliza wasanii wengi hiyo wanajua. Kwa hiyo hata hiyo kuto kumtaja sana ni kwa sababu mimi mwenyewe binafsi kuna nyimbo ambayo inaitwa Tuna Shine ya P-Funk, Rapture pamoja na Conboi. Mimi ndio nimefanya intro, lakini ukiangalia nyimbo utaona ni Bongo Records, Rapture pamoja na Conboi. Yani zile zinaitwa addition vocals, au pay credit kama umeshirikishwa
Esma alikuwepo kwenye ngoma.
kwenye.
Yaani siku ya kurekodi hiyo kazi Esma alikuwepo, ndio maana sauti yake ikawa inatajwa kwamba imehusika.
Hiyo ngoma Esma akaingiza sauti kweli?
Wakati nyimbo inatoka, mimi niliandika vizuri sana namna jinsi ambavyo hii nyimbo ilipatikana. Niliandika vizuri kwamba ilikuwaje, kwamba ilichukua kama karibia miezi miwili kupatikana ule wimbo, na siku ambayo Konde Boy anarekodi, yani tulichagua beat kwamba tufanye kwenye beat, mimi nikachimba zangu nyumbani.
Wewe hukuwepo.
The next siku ya siku tunakutana asubuhi, Jima ananiambia bwana, jana nimewabonge moja la ngoma. Kwa hiyo mimi hata Esma kwa alivyohusika mimi sikuwepo.
Kwa hiyo wakati ngoma inaandaliwa Say Yes 7 wewe hukuparticipate kwa 100%.
Harmonize ni genius kwenye uandishi. You know that. Hakuna kitu ambacho unaweza kumshauri. Sasa umshauri Messi jinsi ya kufunga, au sio?
Baada ya kusema yale mtandaoni ulimuuliza na akasemaje?
Esma kuonekana katika.
Naam?
Kwamba alisema Esma yupo kati ya zile sauti.
Yes.
Wewe hukujua mpaka Harmonize anakuja kutangaza mitandaoni au ulikuwa unajua?
Aliniambia kwamba bana hapa kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Esma kaweka maneno mawili matatu hapa.
Ah, okay.
Naam.
Jibu nilikuwa nataka hilo.
Yes. Yeah, yeye kama yeye mwenyewe amesema na huo ndio ukweli.
Alishia tu Esma, hakunena Esma Platnumz.
Naam?
Alishia Esma tu.
Kwa hiyo
Akumalizia Esma Platnumz, alisema Esma.
Kwa hiyo alishirikisha ni Esma ama ni Esma Platnumz?
Ni rafiki yake ambaye anaitwa Esma. Sasa sijui
unamjua
Rafiki yake na Harmonize.
kama ni Platnumz. Yeah, mimi studio kwa kweli sikuwepo. Ulikuwa usiku wa manane, usiku mkubwa. Naam.
wewe nyumbani aliingizwa siku
Iko hivi.
Mimi nilikuwa nyumbani, yeye alikuwa anafanya session.
Sawa.
Yeah.
Utaratibu uko hivi, kwenye kusplit mapato lazima kila aliyehusika kwa jina lake la kuzaliwa huwa anatajwa pale ili aweze kupata kilicho haki yake. Kwenye hii split ya Say Yes, anayeonekana kuwa atapokea mapato kwa nafasi yake kwa anacho participate, jina lake ni nani?
au ni baraka tu
Ama amewa favor kwamba guys.
kaenjoy.
Mimi nilimshirikisha Harmonize. Nyimbo inasema DJ Seven featuring Harmonize.
Okay, Seven, swali aliuliza Roger mwanzoni kwamba wewe uko tunakujua uko Konde Gang.
Yeah.
Yes, na hatujaona hata timu ya Konde Gang hapo kuja kukusupport na nini. Unajua zile mabouncer manini, crew nzima ile mzee wangu.
Yeah.
Kama mnavyofanyaga kwenye album za wasanii wengine, tumeiona.
Yeah.
Tusiende huko sana. Wewe ni official DJ wa Harmonize.
Yeah.
Ila haufanyi kazi Konde Gang.
Mimi ni staff pale. Yaani mimi ni mfanyakazi wa Harmonize. Sijasainiwa. Kwa mfano Konde Gang kama Konde Gang ina watu wengi pale nyuma. Kuna wasanii afu kuna watu ambao wanafanya, kuna watu wa digital, kuna watu wa kupromote, kuna bouncer, kuna manager, kuna nini. Umeelewa? Wale watu, ile ni timu ya kutengeneza kufanya kazi za Harmonize. Sio kazi za Konde Gang, kazi za Harmonize. Hata Ibra anampiga picha wake, ana DJ wake, ana manager wake. Kwa hiyo hata Seven ana watu wake ambao wanafanya kazi za Seven. Yaani hatuwezi kuchanganya watu ambao wanafanya vitu vya Harmonize ndio waende kufanya vitu vya Seven. Mimi naweza nikawaomba msaada miwili mitatu huku nyuma, lakini hawezi. Hii ni face of Harmonize. Yaani ukimwona mnyama sehemu unajua kwamba Harmonize yuko hapo. Ukimwona Mchopo unajua kwamba mnyama yuko hapo. Konde yuko hapo. Lakini ukimwona Seven naye ana watu wake kama ambavyo unaona na business manager wangu ambaye anafanya kazi zangu.
Kwa hiyo kwa maana hiyo watu wako wanatoka nje ya Konde Gang.
Anaweza kawa ndani ya Konde Gang, anaweza kawa nje ya Konde Gang, as long as mimi na yeye tuna bond na tunaweza tukafanya kazi.
Unaweza ukatutambulisha kulia kwako nani?
Kwa sababu hawezi ku Yes, kama watu wote ni bosi wenu ni mmoja, utawezaje Kumwajibisha kwenye kazi zako ni ngumu sana pia. Kwa hiyo lazima mimi niwe watu wangu ambao naweza nikawa control na tukaenda kwenye speed ambayo mimi naona ni sawa.
Tambulisha basi. Baadaye.
Tambulisho kidogo Seven. Huyu ni meneja wako?
Huyu ni meneja yangu, huyu ni mwakilishi wa Regency Hotel hapa. Yes, yeah, kwa sababu hapa ndio tupo na Yes.
Mimi nina swali moja, Seven. Wakati ambao mmeshirikiana naye niliona alikuwa anamgusia mwanadada Poshi. Na ni mtu ambaye ukitazama mnahusishwa husishwa, japo yeye Poshi haoneshi direct kama ana uhusiano na wewe. Imekaaje? Ni mtu ambaye Harmonize anajaribu kukutengenezea mazingira umpate, ama ni tayari umempata, ama uliwahi kupita, ama imekaaje?
Na kuongezea hapo, kuna siku ulivaa t-shirt ambayo ina picha ya Poshi.
Kimeumana.
Nice.
Kimeumana, kimeumana. Poshi mimi ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu, tumekuwa tukisapotiana. Kama mnadhani mliwahi kuona tumefanya event kubwa sana ya Chipati pia. Amekuwa ni mtu ambaye ni mshikaji wangu sana. So ni hivyo, unajua Bongo wakikuona una roll na mtoto mzuri wanajumlisha kwamba kwa namna yoyote ni mpenzi wako. Lakini mimi ni mshikaji wangu na tunapiga sana story, tunataniana. So hata Konde Boy kuhusisha ilikuwa ni katika hali ya utani, kwa maana ndio mtoto wa kike ambaye ananiona mimi na roll naye sana. Lakini hatuna mahusiano yoyote na ni mshikaji wangu kama ambavyo niliwahi kuwa na washikaji zangu huko wengine. Yeah.
Okay.
Ikija kuwa rasmi tutasema.
Sawa, Kuna story behind. Kuna baadhi ya wasanii ambao pia wamekuletea changamoto, tumezisikia mtaani. Wamekuletea changamoto kwenye album yake, inasemekana kwamba umefuta mpaka pesa. Mmoja kati ya wasanii pia tumesikia, sijui kama ina uhakika, labda utathibitisha, Jay Melody, mmoja kati ya wasanii ambao inasemekana alikuwa kwenye album yako, kutokana na kutokea na umuhimu wake na nini pia na kauli umefuta verse zake. Hebu tuliweke clear hilo.
Na kwenye ngoma alikuwepo yeye na Harmonize. Yaani alikuwa anashirikiana yeye na Harmonize.
Kwa sababu nadhani haipo tena kwenye album, tukizungumzia inakuwa hakuna kitu inatuongeza, si ndio? Nadhani tungeiacha tu.
Lakini ilikuwepo kwenye mipango ya album, haikuwepo?
Lakini Yes, Jay Melody yes alikuwa kwenye ngoma ya Say Yes, it's true. Wao wana taratibu zao za kuachia kazi na sisi tuna taratibu zetu za kuachia kazi, so tumeamua tuiweke pembeni tuendelee na sisi kama sisi. Lakini ni kweli alikuwa amerekodi na the song
Shida ilikuwa ni shida.
Nadhani wana management yao mpya ambao wana mazungumzo nao, walikuwa wana utaratibu wao ambao wanajipangia, hawataki kutoa nyimbo sasa hivi, na sisi nyimbo yetu, mimi seme nyimbo yangu lazima itoke sasa hivi, nilikuwa nataka itoke hivyo, so ikabidi tu tutoe verse na tuendelee. Maamuzi yalikuwa ni ya kwangu mimi kwamba ya tuiweke pembeni tuendelee na project.
Ulimshirikisha
Yeah.
Mpaka anakuja kurekodi management nadhani si ilikuwa inajua.
Amna, unajua kurekodi nyimbo ni jambo jingine, kuitoa nyimbo ni kitu kingine tofauti. Kwa maana ya unaweza ukafanya nyimbo na msanii labda leo mko hapa, lakini kesho akasaini management nyingine pia. Unaweza ukasaini nyimbo na umefanya nyimbo na msanii lakini management ikawa labda amesaini management ambaye haimruhusu kutoa project ndani ya miezi 6. Ukifanya ya inatokea sana, labda ndani ya miezi 6 ama ana matatizo nayo, yani labda msanii alikuwa amesaini sehemu anataka kutoka, mnafanya nyimbo ile management ya mwanzo ambayo inamshikilia anamwambia hata kazi yake yote isitoke. Umeelewa? Mimi nimefanya nyimbo na Lui ambayo inaitwa Gimme, nyimbo imetoka. Lui alikuwa na matatizo na management yake, management yake wamenitumia email kwamba ni take down wimbo. Umeelewa? Hiyo inatokea sana. Ndio maana ni kama ambavyo ilitokea hata Lui kwa Mario, yani management haitaki nyimbo itoke, Lui msanii yuko tayari nyimbo itoke. Mwisho wa siku verses ilitolewa. Ndivyo inavyotokea. Inatokea mara nyingi sana.
Lakini mlishirikishana, labda ukamwambia bwana Jay Melody labda tunaitoa kwa sababu ya vitu fulani havijakamilika, au ulitoa tu alafu ulimjulisha? Huenda mtu mkatoka na yeye akakuta verse yake imetolewa, ikawa issue nyingine tena, ukaona kama dharau hivi.
Jay Melody ana mwakilishi wake. Wasanii hawaongei biashara, hawaongei muziki. Wanaongea sana sana ni managers, si ndio? Na kwenye unajua kwenye mi obviously Jay Melody angekuwa tu tayari ngoma itoke, kwa sababu kwenye muziki kuna vitu na vitu inabidi uvijue. Kuna kwenye alikuwa tayari obviously, ndio maana amerekodi, ni yani amefanya verse nzuri tu.
Hakuwa tayari.
Jay Melody kufanya nyimbo na Harmonize it's opportunity, si ndio? We all know that it's opportunity, si ndio? Kwa hiyo obviously ni opportunity ambayo yeye mwenyewe asingependa kuipoteza. Yeah.
Okay, swala la promotion likoje labda kwa baadhi ya media? Najua kuna some media pia mna changamoto, labda kuna namna ambavyo pia umejipanga kutokana na kwenye radio station, TV station,
Media gani?
media zote za Bongo.
Yani
Labda kwa mfano umeshapeleka ngoma labda Usafiri,
Pengine ningeongeza kwa hiyo ndio maana logo ya Konde Gang haijatumika moja kwa moja ili kuepusha hizo pishana pishana.
Ya, hicho chombo cha habari ulichokitaja ndugu mwandishi hakijawahi kupiga nyimbo yangu yoyote. Kwa hiyo hata mimi na formula moja kwamba mimi na wewe nikatae wewe, mimi sikukatai, si ndio? So meneja wangu mimi anatuma nyimbo kwenye radio stations zote zote, media zote anatuma, na hata akialika media, tulisema media zote zinakaribishwa, sio? Kwa hiyo ukikataa ni wewe, sisi hatuna tatizo. Akiamua kupiga ni sawa, asipopiga alhamdulillah, tutapiga huko tunakokubalika. Kwa hiyo sijaitarget hiyo, ni kwa sababu logo ya Konde Gang jamani, inalipa TRA, inalipa, inajiendesha kibiashara, ina watu wake, imesainiwa. Ibra ndo msanii ambaye amesainiwa na Konde Gang pamoja na Harmonize mwenyewe. So mimi nikija kusainiwa kama artist, nadhani mtakuwa mnaona logo ya Konde Gang.
Labda pengine Seven, wewe kama DJ pesa na kama haingizi, kwa nini unafanya? Kwa sababu bado tunaona unafanya.
Swali refu. Okay, unajua kufanya mimi na Konde Gang kuna, unajua mimi kidogo iko tofauti kwa sababu mimi niko Konde Gang. Kuna watu ambao wanaweza kufanya kazi na mimi kwa sababu tu mimi ni mshikaji wake na Harmonize anafanya kazi na Konde Gang. Kwa hiyo inanipa urahisi. Kuna watu ambao wanakutana nao inawezekana bila Konde Gang mimi singekutana nao. Labda umesafiri umeenda Marekani, umekutana na producer huyu, umeenda Nigeria, umekutana na msanii huyu. So inakuwa ni rahisi, lakini pia ni vizuri sana kuamka unawaza kitu chako mwenyewe ambacho wewe unakifanya, kwa sababu nikisema kwamba nisubiri mpaka nisainiwe Konde Gang mimi ndio nifanye kitu kidogo, nitachelewa sana au nitashindwa. Harmonize pia ananisaidia sana, nikwambie kitu. Unaweza ukawa unamtafuta Bruce Melody au mpati kwenye simu, lakini ukimwambia Konde Boy ampigie itakuwa ni rahisi sana. Anambia yo my DJ ana ngoma yake anaomba uweke verse. So Harmonize amekuwa akinifanyia hizo nyingi nyingi sana na zinanisaidia. Kuhusu kufanya kazi mwenyewe, muziki unahitaji hela, bila hela pesa kwa kweli uta struggle sana sana sana, na inawezekana kwa muziki ambao mimi naufanya ningekuwa na investment kubwa, ningekuwa nimefika sehemu kubwa sana, kwa sababu una shoot unafanya nyimbo, labda kuna nyimbo ambayo inaitwa Butterfly kwenye albamu yangu, kuna Spice Diana, kuna Fina na kuna Maudielka. Unataka kushoot video, mmoja inabidi atoke Ufaransa, mwingine atoke Uganda, afu Fina yuko hapa. Hebu niambie huo msamba wake mzee wangu, kuwasafirisha wote wafike hapa na washoot hiyo video. Unaona karibia kuna kama dola 15,000, dola 20,000. Umeelewa? So kidogo bila hela inakuwa ngumu, lakini tunafanya kwa sababu tunapenda, maybe italipa huko mbele. Tuendelee kutusupport jamani, muendelee kutusupport ndugu waandishi wa habari. Tunatoa mpaka shilingi 10 zetu za mwisho kwenye kidosho ili mchongo uende.
Ukiacha support yetu sisi ambao unatuomba, support ya rafiki yako wa karibu Posh iko vipi?
Poshi hana media, hana studio, hana record label. Ni shabiki tu kama shabiki mwingine, ambacho anaweza kufanya labda ni kusnap, akaposti Snapchat, akaweka TikTok ama Instagram, akijisikia kwenye Insta story, masaa 24 imetoka. Ndio hicho kitu pekee yake ambacho hata shabiki mwingine anaweza kufanya. Mtu ambaye anaweza kutoa support ni watu wa media, kwa sababu media inasikizwa na mamilioni ya watu. Watu waandishi, mkiweka stori zenu huko, mkiandika kuhusu Seven, watu wengi wanasoma, wanafuatilia. Nadhani nyinyi mna mchango mkubwa kushinda hata huyo Poshi mwenyewe ambaye anamiliki simu tu, ndio kitu pekee anaweza akakifanya kuhusu muziki.
Stories zina story ya kwamba Posh ana mchango mkubwa kuliko sisi, kwa sababu yawezekana ana invest pesa yake kwenye DJ Seven.
God. Mimi hamna mtu ambaye anawekeza pesa yoyote kwenye muziki wangu, ni mimi mwenyewe na Mungu. Sio watu wengine wananisupport kwa materials, kwa mfano kama mtu kufanya ngoma yako, kuposti kwenye account yako, mawazo na nini, lakini hakuna mtu direct kwamba anatoa hela yake ku sponsor mchongo. Sometimes inatokea Konde Boy labda tumefanya nyimbo, anaweza akamsema bwana yeye mzee, say yes mzee, mimi natoa budget nzima ya video, na nikwambie tu video tayari budget imetoka, tunaenda kushoot Marekani na mchongo wote atasimamia Konde Boy. Hiyo inatokea mara moja moja kwa sababu pia yeye ipo kwenye ngoma, lakini haitokei mara zote. Ukiangalia asilimia kubwa na play part mimi mwenyewe. Yeah.
Sawa. Harmonize anasafiri na anatua Marekani.
Yeah.
Na tunaamini.
Muziki unavyofanywa, ukishafanya interviews na radio, kinachofanya hapo ni promotion ya namna nyingi mitandaoni, kwenye TikTok, influencers, promotion ya nyimbo kuhakikisha ziko kwenye rotation, Kufanya interviews za ndani na nje. Kwa kuangalia mimi album yangu nimeshirikisha wasanii wa nje zaidi hata kushinda hata wasanii wa ndani pia. So hata huko Marekani ambapo nitakuwa nitaendelea kufanya promotion kwenye media za kule, kwenye platforms za kule, kusambaza muziki worldwide. Yeah, so promotion unaweza kufanya ukiwa popote pale. Ndio maana msanii anaweza akaachia nyimbo leo akaenda akasafiri akaenda nchi nyingine, ama kuna wasanii wako Marekani wanaachia nyimbo na huko sisi tunazisikiliza na hawajawahi kufika hata hapo. So inawezekana tu kufanya promotion hata kama hapo around.
Kuna kilicho kuinspire pengine kwa alichokifanya Davido kwenye hii promotion ya album yake, mpaka ukasema okay, kama huyu ni mkubwa zaidi.
Hii nyimbo yenyewe nimemuomba sana itoke kwa sababu baada ya Single Again unajua imeenda mbali sana. Ana nyimbo kama 10 ambazo zote ameimba Kiingereza za yeye peke yake pamoja nyingine ameshirikisha wasanii wengine. So nadhani hata zinazidi 10 na nadhani kama albamu nzima. So yeye hana mpango kutoa nyimbo yoyote ya Kiswahili, labda itokee kama ambavyo imetokea hivi kwangu. Ndio maana hiyo alichosema ni kweli na ngoma zinazokuja ni noma sana. Nadhani tumsubiri mwenyewe atasema hivi karibuni tu.
Okay.
Wimbo ulishatoka, lakini Chidi na Angela hatujawahi kurekodi. Angela bado alikuwa ni msanii ambaye anahitaji watu wamsikilize yeye kwanza sana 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 sana. So nilikuwa nampa muda kwa sababu nilikuwa najua yupo, lakini imetokea ameondoka. Ikitokea huko mbele tunaweza tukafanya hii, ni kwanza ndio album imetoka. Huwezi kujua huko mbele itakuja na project kali nyingine na maybe anaweza akashiriki. Yeah.
Kusainiwa katika lebo ya Konde
Yeah, ni opportunity. Mitonyo hapa ni kila kitu ingekuwa, yani kila kitu imeorganize management, mkoko labda ile nani ya Angela ningekuwa nayo mimi ile nini. Crown ingekuwa hapo chini hapo. Yani vitu vingi vinakuwa, yani wewe unachua Hamza ufanye project na nani. So ukiwa kwenye management vitu vingi vinaenda rahisi, na ndio maana wasanii ambao wanakuwa kwenye management wana rahisi sana kufanikiwa kama wamefocus, kwa sababu kila kitu mnafanyiwa smooth. Yani kila kitu una shoot video mwenyewe, kazi yako kurekodi tu muziki, una shoot video mwenyewe, ushoot video, wana shoot, wanakupa nyumba, wanakupa gari, wanakufanyia promotion, wewe ni kuvaa na kupendeza na kuimba basi. So ni easy. Natamani kwa kweli hata kesho ndugu yetu Rajab Abdul Kahala aseme sasa hapa tudondoke ndugu yangu hapa, jambo liende.
Sawa, Seven, wewe ni mshikaji wake Harmonize wa karibu sana. Labda ungetamani, kwa sababu hizi stories za Harmonize na Esma zimekuwa ni nyingi sana mitandaoni na kila mmoja anajaribu kuzungumza la kwake. Labda ungefurahi na kuona Harmonize akiwa na Esma Platnumz kimapenzi?
Siwezi kumchagulia, siwezi. Mimi Konde Boy akiwa yoyote tu ni shemu lake, tunaondoka yoyote yoyote. Mimi kwangu ni sawa tu, awe Esma, awe mama na, awe Kajala arudi, awe Sara arudi, awe Wolper arudi, yoyote yule. Mimi akirudi alhamdulillah tunaondoka. Yeah.
Saluti sana. Maisha hiyo.
Yo man, brother, thank you so much for your time. See you next time.
Lakini lengo kubwa hasa ni album. Natoa album tarehe 28 ambayo kwa maana ya siku ya kesho tarehe 28 April. Album yangu inaitwa Let Love Lead. Ina nyimbo 14. Nyimbo ya kwanza ambayo tayari imetoka inaitwa Say Yes, ambaye nimemshirikisha Harmonize humo ndani, tayari imetoka. Nimeshirikisha wasanii tofauti tofauti, lakini hiyo ndio kama key song ya album ambayo tayari imetoka. Nimefanya na wasanii tofauti kutoka Tanzania, Kenya, Uganda, Nigeria na South Africa. Hapa Tanzania nimemshirikisha Harmonize, Ibra, kuna Fina, kuna Dayo, Lord Music, Mr. Blue, Country Wiz. Yes, hao ndio nimewashirikisha kwa Tanzania. Uganda tuna Spice Diana, tuna Jovio kutoka Kenya, tuna Bruce Melodie kutoka Rwanda, kwa maana hiyo hapo inakuwa imekamilisha East Africa. And then tuna Singer kutoka Nigeria, tuna Skales kutoka Nigeria, tuna J Wills kutoka Nigeria, tuna Sot Young S kutoka Nigeria pia. Tuna Maudielka kutoka Ufaransa na Leon Lee kutoka South Africa. Yes, hao ndio wasanii ambao wapo kwenye albamu yangu ambayo ina ngoma 14 inaitwa Let Love Lead. Kuanzia usiku wa leo saa 6 usiku itaanza kupatikana kwenye digital platforms zote. Nadhani hilo ndio kubwa zaidi ambayo limeleta hapa. Album itaanza kupatikana kwenye digital platforms zote, so kuanzia muda si mrefu tutashare tracklist pamoja na cover, na ikifika saa 6 unaweza ukastream nyimbo popote pale ulipo duniani.
Yeah, we good to go. DJ 7 Worldwide. Let Love Lead album ambayo ni album yangu ya tatu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.